Tuko mbele zako. Tumeleta shida zetu. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako.
Wewe ni mwema sana.
Mbele zako Yesu, tuko mbele zako. Tuko mbele zako Yahweh.
Mbele zako.
Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako.
Wetu leo Mungu wetu, leo tuko mbele zako. Baba yetu, leo tuko mbele zako. Mungu wa upendo, leo tuko mbele zako. Wetu, leo tuko mbele zako.
Mbele zako.
Watujua, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Watuwazia mema, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Wewe ni mwema, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Unatulinda vyema, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Wewe ni mwema, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Unatupenda sana, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Haleluya, leo tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Tuko mbele zako Baba,
Tuko mbele zako. Tuko mbele zako Baba.
Baba, nakushukuru sana, sema asante katika asubuhi ya leo. Asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa utukufu wako sana. Maana yake wewe ni mwingi wa rehema siku zote, umeweza kutujalia katika asubuhi ya leo, tumeweza kuamka vyema kabisa Bwana Yesu. Maana yake si kwa upendo wetu Bwana, lakini Baba umetupenda wewe Yesu zaidi. Wako wengi walitamani asubuhi ya leo kuamka pamoja na sisi, wako wengi walitamani kuamka pamoja na sisi Bwana Yesu, lakini kwa upendo mwingi sana Bwana Yesu Baba umetujalia. Wako wengi walitufuatilia kwa njia ya mtandao Bwana, lakini Baba Jehova Shama, tuwezeshe Bwana Yesu, tujalie Roho Mtakatifu, tutie nguvu ndani yetu, tusiache fadhili zako, tusiache ukuu wako tunapotembea Bwana Yesu Mungu, uwe pamoja na sisi, utuhudumie Baba asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu kuwa pamoja na sisi katika asubuhi ya leo, maanake umesema kwamba mwapo wawili watatu na mimi katikati yenu. Karibu Roho Mtakatifu, uwe pamoja na sisi, utufundishe, utuelekeze, utuonyeshe yale mazuri ambayo Mungu umekusudia ili yaweze kutendeka katika siku mpya leo, siku nzuri, siku ya Alhamisi, siku ambayo Mungu iliyobarikiwa, siku ambayo Baba Fungua vitu mbalimbali, milango ya kila namna iliyofungwa na adui imefunguka katika siku ya leo. Asante Kristo, asante kwa fadhili zako, asante kwa neno lako zuri, asante kwa uwezo wako wa ajabu sana. Kupitia jina lako Yesu nimeomba na kushukuru sana. Amen.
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 Tukae, tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele vingi sana. Hayo makofi ni ya mwenyekiti wa kitongoji tu. Hayo ni makofi ya mwenyekiti wa kitongoji. Piga makofi ya Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitakuwa na dakika nyingi sana mahali hapa, dakika chache tu ambazo tunakwenda kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi ya alfajiri ya leo. Maana yake tunaanza na Bwana, tunatembea na Mungu katika asubuhi ya leo. Hebu fungua kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 48. Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Isaya sura 48 mstari wa 17. Isaya sura 48 mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikia amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaposema lazima Mungu awe mbele katika kila jambo. Unapoenda kwenye ofisi yako, Mungu anakuwa mbele yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema anza na Bwana, sio anza na Bwana peke yake, lakini pia lazima Mungu atangulie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mungu awe mbele yako. Lazima Mungu awe mbele yako, ndipo hata amani yako. Maanake amani ikiwa haipo, hata kwenye ofisi yako huwezi kukaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kukaa sawa sawa. Kwa hiyo amani ikiwepo, ndipo unaweza ukafanya shughuli zako vizuri, ndipo unaweza ukaenda shambani sawa sawa, ndipo unaweza ukaenda ukafanya shughuli zako nzuri vizuri bila shida yoyote. Lakini amani ikiwa haipo ndani yako, huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini anaposema hapo mstari wa 14 kwamba amani yako itakuwa kama mawimbi ya bahari, yaani kama bubujiko, kwamba lazima ifikie wakati unamwambia Mungu, nataka niwe na amani, nataka niwe na amani ndani yangu. Kwa amani ikiwa haipo, viko vitu vingi vinaondoka ndani yako. Uweze ukaenda kazini ukiwa na huzuni, uweze ukaenda kazini ukiwa unalia machozi, uweze ukaenda shambani ukiwa ndani yako umeumia, uweze ukaenda kufungua biashara yako alafu ndani yako unasikia huzuni, unalia. Mwanafunzi hawezi kwenda shuleni akiwa na huzuni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haiwezekani unapanga safari alafu unaamka asubuhi unakutana na huzuni. Hiyo safari yako ya kwenda Dar es Salaam inakuwa ni nzito, kwamba unatamani hata safari nikaiahirisha nikae nyumbani, kwa sababu huzuni imejaa ndani yako. Lakini tunaposema anza na Bwana, tunamtanguliza Bwana. Bwana wetu huyu Mungu aliye hai anakuwa mbele yetu. Yaani Yesu aliye hai akiwa mbele yetu, viko vitu vingi vizuri ambavyo vinafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uweze ukatanguliza elimu yako. Uweze ukatanguliza elimu uliyo nayo. Ukasema elimu yangu iwe mbele alafu Yesu awe nyuma. Hapana. Yesu anakuwa mbele kwanza. Unapotembea unakwenda mahali popote pale, ukimwambia Yesu naomba unitangulie katika safari yangu, Yesu anatangulia. Bwana asifiwe sana. Lakini usipomwambia hawezi kutangulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kutangulia. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba Lazima ifikie wakati unaambia Mungu, nataka ndani yangu amani yangu ikae sawa sawa.
Amen.
Ndipo utaona vitu vingi vizuri vinafanyika. Ndipo utaona hata shughuli zako zinafanyika. Ndipo utaona kwamba tunapoanza siku ya Alhamisi ya leo, hebu naomba Mungu kwamba naomba Mungu unisaidie, uniwezeshe, unijalie siku ya leo ya Alhamisi ikawa ni siku yenye amani kwangu, ikawa ni siku yenye furaha kwangu, ikawa ni siku ambayo, ikawa ni siku ya ajabu kwangu. Bwana asifiwe sana. Ukimwambia Mungu anafanya. Utaiona siku ya leo ni siku nzuri kwako. Utaona siku ya leo ni siku njema kwako. Utaona siku ya leo ni siku ambayo unasema kwamba hivi siku ya leo ni kama nahisi kama vile baraka zinashuka. Bwana asifiwe sana. Lakini amani ikiwa haipo, furaha ikiwa haipo, huzuni imetawala, utakuja kuona vitu vingi sana ambavyo havifanyiki. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba Mungu akitangulia utakuja kuona vitu vizuri ambavyo vinafanyika na utakuja kuona mambo mazuri ambayo yanatendeka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba asubuhi ya leo katika neno hili kwamba anatakiwa awe mbele yetu, ndipo na sisi elimu zetu na kazi zetu ziwe mbele yetu. Tusimame. Neno hili kwa kifupi ambalo linatuongoza katika asubuhi ya leo, tunapoanza na Bwana, mwambie Mungu, mweleze Mungu, mweleze Mungu, mwambie Mungu, naomba siku ya leo unitangulie. Mungu, naomba siku ya leo uwe pamoja na mimi. Mungu, naomba siku ya leo ukanihudumie sawasawa na jinsi Mungu utakavyo. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana Bwana, Hosana Yesu, Hosana Baba, Hosana
ndiwe Mungu wetu.
Tuimba Hosana,
Hosana,
Hosana Yahweh, Hosana Baba,
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe Mungu wetu. Hosana Yahweh, Hosana, Hosana Baba, Hosana, Hosana Yahweh, Hosana ndiwe
Hosana, Mungu wetu.
Hosana Yahweh, Hosana, Hosana Baba, Hosana, Hosana Yahweh, Hosana ndiwe
Mungu wetu.
Mweleze Bwana, mweleze Bwana kinywa chako. Baba, nakushukuru sana katika siku ya leo. Nasema asante Yesu, asante kwa neema yako Bwana, asante kwa utukufu wako wa ajabu sana. Maana ni mwingi wa rehema siku zote. Wewe ni mwaminifu Jehova Shama, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye mapenzi mengi sana, wewe ni Mungu mwenye upendo mwingi sana Baba.
Kwa damu ya Yesu Alhamisi yetu, Alhamisi yetu kwa damu ya Yesu Kristo, Alhamisi yetu kwa damu ya Yesu Kristo, Alhamisi yetu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaikabidhi mikononi mwako Alhamisi, ikae upande wetu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kahusike Bwana asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ikawe njema, asubuhi ya leo ikawe nzuri, asubuhi ya leo ikawe ya amani.
Alhamisi kaa upande wetu, Alhamisi kaa upande wetu, Alhamisi kaa upande wetu, Alhamisi kaa upande wetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, ututangulie Yesu, tukawe tuna amani, tukawe tuna amani, huzuni vikatoweke, kila aina makosa yakatoweke, bali amani yako Mungu ututangulie wewe, ututangulie wewe katika kazi zetu, ututangulie wewe katika ofisi zetu, ututangulie wewe katika mashamba yetu, ututangulie wewe Yesu, ili Baba tukuone wewe, ili Baba tukuone wewe, ili Baba tukuone wewe, ili Baba tukuone wewe.
Alhamisi kaa upande wetu, usikae upande wa adui, usikae upande wa adui. Mungu anatufundisha kwa faida, hatufundishi kwa hasara, hatufundishi kwa hasara, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anatufundisha ili tupate faida kupitia mafundisho. Kwa nini? Kwa sababu wewe mafundisho tunapata maarifa, na tukipata maarifa kwenye mafundisho, tunapata ufaulu mzuri katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Maanake Bwana Yesu, pasipo wewe Baba hatuwezi kufanya chochote, pasipo wewe Yesu hatuwezi kufanya chochote, pasipo wewe Yesu hatuwezi kufanya chochote.
Alhamisi kaa upande wetu, Alhamisi kaa upande wetu, Alhamisi kaa upande wetu katika damu ya Yesu Kristo.
Siku mpya leo, siku mpya leo Baba ikawa ni siku njema, siku mpya leo Baba ikawa ni siku nzuri, ikawa ya amani, ikawa ya furaha.
Alhamisi ni siku mpya, masaa yote ya asubuhi, masaa yote ya asubuhi tunayaweka mikononi mwako Bwana, tunayakabidhi mikononi mwako, yawe yenye utukufu wako Kristo, yawe yenye utukufu wako Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu
Hata uchumi wetu Baba ukaongezeke maradufu, hata uchumi wetu Yesu ukaongezeke maradufu, ukaongezeke maradufu katika shughuli zetu tunapoelekea. Wengine walimu wa shule za msingi, wengine ni madaktari,
Heshima na utukufu ni za kwako Bwana.
Baba Yesu, kafungua milango ya mafanikio juu yao, bali Mungu ukahusike, ukahusike, wingu lako la baraka, wingu lako la baraka.
Wastahili peke yako, wastahili peke yako, wastahili peke yako. Tumeanza na wewe Alhamisi Bwana, tumeanza na wewe Alhamisi Bwana, katika damu ya Yesu Kristo.
Tunapoanza na wewe, tunapoanza na wewe Bwana katika siku ya leo, tunapoanza na wewe Yesu katika siku ya leo, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, milango mafanikio ya kutoka kaskazini, ya kutoka kusini, ya kutoka magharibi, mashariki.
Ongoza siku yetu, ongoza siku yetu, iwe siku ya baraka Bwana, iwe siku ya baraka Bwana, hiyo siku uliyoifanya Bwana, na sisi tutaishangilia na kuifurahia, tutaishangilia na kuifurahia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nasi tutaifurahia na kuishangilia Bwana.
Nasema asante Mungu, asante Bwana Yesu, asante kwa utukufu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa mapenzi yako ya ajabu, asante kwa uzuri wako wa ajabu sana.
Baraka ulizokusudia siku ya Alhamisi, baraka ulizokusudia siku ya Alhamisi zipate kutokea kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu kahusike, Yesu kahusike, Yesu kahusike, katengeneze, katengeneze yaliyo mengi mazuri kwa utukufu wako ajabu.
Riziki za siku ya Alhamisi, riziki za Alhamisi Bwana zipate kutokea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo zipate kutokea katikati yetu.
Neno lako jema likaonekane, neno lako zuri likahusike Bwana.
Ulinzi wako na nguvu za kwako utufunike Bwana, iwe siku ya tofauti, sio kama siku zingine, bali iwe siku ya tofauti.
Asante Baba, asante Yesu. Najua Mungu utatufunika kwa wingu lako la baraka, kwa wingu lako la neema, kwa wingu lako zuri.
Amani yako, amani yako kama tangazo kwa wanadamu, amani yako kama tangazo kwa wanadamu, tangazo muhimu kwetu, tangazo la amani yako likae mioyoni mwetu, likae mioyoni mwetu, likae mioyoni mwetu, likae mioyoni mwetu, katika damu ya Yesu Kristo, likae mioyoni mwetu kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho wako Mtakatifu akahusike juu ya mioyo yetu, akahusike juu ya uponyaji wetu. Wengine wako walio wagonjwa, wamelala vitandani, wamelala hospitalini, Baba kawafungue kwa jina la Yesu. E Bwana, kwa jina lako kawafungue kwa jina lako, maana umesema kwamba wekeeni mikono kwa wagonjwa hawatapata afya tele, bali Bwana wakapata afya tele, wakapata afya tele waliopo majumbani.
Utupe tulizo la mioyo yetu, utupe tulizo la mioyo yetu, maana mioyo imejeruhika, imejeruhika kwa kila namna. Yesu, tunahitaji tulizo litokalo kwako, tunahitaji tulizo litokalo kwako siku nzima ya leo Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako.
Asante Yesu Mungu, utakwenda kuhusika katika siku ya leo. Jina lako jema, jina lako zuri. Asante Bwana, tunakuelewa wewe Mungu.
Iwe siku ya baraka, iwe siku ya baraka, iwe siku ya baraka, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tembea pamoja nasi Bwana, uso wako na nguvu za kwako zitembee pamoja nasi, na utupe raha, utupe raha, utupe raha, utupe raha kwa damu ya Yesu Kristo.
Magonjwa, roho za ajali, za roho za mauti zikatoweke, bali Mungu siku ya leo ikawa ni amani tangu mwanzo wa majira haya hata mwanzo wa majira ya jioni. Tunaposema asante majira ya jioni, bali Mungu amani yako ikastawi, ikadumu, ikaongezeke kupitia jina lako Yesu.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema.
Nimeomba na kushukuru Bwana Yesu, amen.